Kamili. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuwa Zanzibar inaweza kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo katika tasnia ya utengenezaji wa filamu na maigizo kutokana na mandhari na historia yake katika fani hiyo sambamba na mikakati iliyojiwekea. Dr. Shein alisema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na mkongwe wa filamu ya Kihindi Kunal Kapoor aliyefuatana na msimamizi wa ofisi ya utalii ya Zanzibar Mumbai, India, Jilesh Babla, ambapo mkongwe huyo yupo Zanzibar akiwa mgeni rasmi wa tamasha la kimataifa la filamu la Zanzibar ZIFF mwaka huu. Tupate habari zaidi.
Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari imeshachukua juhudi za makusudi katika kuhakikisha azma hiyo inafanikiwa, ikiwa ni pamoja na kufanya marekebisho ya sheria inayohusiana na mambo ya filamu ili kuendana na sera ambayo inasimamia tasnia hiyo. Kutokana na hatua hiyo, Dr. Shein amesema Zanzibar inaweza kufanikiwa kwa kituo cha uigizaji filamu kwa makampuni makubwa duniani ambayo yatakuja kutengeneza filamu zao, jambo ambalo litaweza kuinua wasanii wa filamu hapa nchini pamoja na kuinua pato la taifa. Dr. Shein ameeleza historia ya Zanzibar katika tasnia ya filamu na maigizo tokea mnamo miaka 1940 ambapo Zanzibar inaweza kutumika kama kituo cha uigizaji wa filamu mbalimbali kutoka kwa makampuni makubwa duniani pamoja na kuwa na majumba ya sinema na majukwaa na kumbi za maigizo, hali ambayo Zanzibar inakusudia kuirejesha hivi sasa. Kwa upande wa ofisi ya utalii ya Zanzibar iliyopo Mumbai nchini India, Dr. Shein ameeleza kuvutiwa kwake na juhudi za makusudi zinazochukuliwa na ofisi hiyo katika kuitangaza Zanzibar na kuchangia kuongezeka kwa idadi ya watalii kutoka India. Dr. Shein amesema mafanikio zaidi yanaweza kupatikana baada ya juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kukamilisha ujenzi wa jengo jipya la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Mkongwe wa filamu za Kihindi kutoka nchini India, Kunal Kapoor, ameeleza kuvutiwa kwake na mandhari pamoja na ukarimu wa Zanzibar kwa wageni, na hiyo kuelezea umuhimu wa makampuni mbalimbali duniani kuja kutengeneza filamu zao hapa Zanzibar, ikiwemo kampuni kutoka India. Pamoja na hayo, mkongwe huyo wa filamu za Kihindi na mtayarishaji mahiri na maarufu wa filamu kutoka Bollywood nchini India amesema kuwa yupo tayari kutoa ushirikiano wake na kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuendeleza tasnia hiyo ya filamu na maigizo hapa Zanzibar. Naye msimamizi wa ofisi ya utalii ya Zanzibar iliyopo mjini Mumbai nchini India, Jelesh Babla, alimwelezea Dr. Shein mikakati iliyowekwa na ofisi hiyo katika kuitangaza Zanzibar kiutalii pamoja na mafanikio ambayo imeshaanza kuyapata. Ni Hamisu Ali, ZBC.